Naam, albabu rabi, mlango wa nne, ayatul hijabi, aya za zuiliko kwa wakina mama kutoka majumbani kuenda misikitini, kwa sababu misikiti yao ni majumba yao. Faalamu ayuha alahbab, ndugu yangu kipenzi, fahamu, faqad fasha wabaun, pameenea mabalaa mbalimbali katika zama tulizonazo, almaasi na maasi kadhalika, la siyama maasiya, hasa hasa maasi ambayo mutaalliqatun binnisa, yanayofungamana na chanzo cha wakina mama, kakhurujihinna, kama vile kutoka ila shawarii, katika mabarabarani, wakasambaa, wal aswaki, na masokoni, wasinima, na kwenda katika pirika mbalimbali, asinimati, sawasawa katika mitazamo ama senema mbalimbali, kwa maana fuko fukwe, fuko fukwe hizo, ama tuseme auti auti, nasema hivyo auti auti ndio sinimati. Wa ila almasajidi na kadhalika, katika wao kutoka misikitini, haraya, wakiwa uchi kama tunavyoona zama hizi, wakiwa uchi, mutaatirati, wamejipuliza manukato mbalimbali, wa mutabarrijati, na wakiwa sawasawa wametoka hovyo. Min zamani aljahiliya, tokea zama za kijinga, alula, za mwanzo mwanzo, ila awaili ayami lislami, mpaka kwenye mwanzo mwanzo mwa Uislamu kuja. Uislamu ulipokuja mambo haya yalikuwa yanaendelea. Wa hadhihi alhala alqabiha, na hali hii mbaya chafu, hiya azyadu, ni aya ama ni zama ambazo hali zilizo azyadu, zama zilizo mbaya, wa akbar, na zilizo chafu kabisa, fi zamani, na katika zama tunazoishi hadha hizi. Inna khurujahunna, hakika kutoka kwao wakina mama, fi hadhihi alhala, katika hali hizi, yusabibu maasiya, panasababisha maasi, alikhtilatu, ya machanganyiko, baina rijali wan nisa, baina rijali wan nisa, baina wanamume na wanawake, walmuayana, na maonano, makutano, wazina, na kuzini, wa maradhi alfarji, na maradhi ya tupu haya, walbughdhi baina nasi liajli nisa, na kuchukiana baina ya watu kwa ajili ya wanawake tu, wa ghairiha, na mengineyo, min almaasi, katika maasi. Waqad qala Rasulullah, na hakika bwana mtume amesema, aliman bitilka alhala alqabiha, akijua hali itakavyokuwa mbaya zama tulizonazo, walam yamna ashabahu, na hakuwazuia wanawake, alala ashabahu, masahaba wake, antilka almasiya, katika maasi hayo, hata jaa alamru, mpaka ilipokuja amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, min Allah, Mwenyezi Mungu alisemaje? Liislahi shuuni almuslimina walislami, kwa sababu ya kutengeneza umoja wa Uislamu na mambo yao na Uislamu kwa ujumla. Lianna rasula, kwani Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, lam yaamuru bilmarufi, hakukataza mema, hakuamrisha mema, walam yanha anil munkar, wala kukataza mabaya, illa biidhnillah, isipokuwa kwa idhini ya Allah subhanahu wa ta'ala. Qala Allah, Mwenyezi Mungu anasemaje? Ya ayuha nabii, ewe mtume, inna arsalnaka, si tunakutuma wewe uwe ni shahida, uwashuhudilie watu, uwape ushuhuda watu kwa mazuri wanayoyafanya, peponi watapata. Wamubashira, na uwaonye watu kwa mabaya, moto utawahusu. Wanadhira, kisha uwaonye, uwabashirie mema na uwaonye kwa mabaya. Wadaia, uwalinganie watu ila Allah, kwa Mwenyezi Mungu aende biidhni, kwa idhini yake. Wasiraja, na uwe ni taa inayong'ara kwa wema, uwe ni taa ambayo watu watakuiga kwa mazuri. Bwana Mtume ni siraja munira, yeye kuwepo pahala ndio watu wanasoma kila kilicho kizuri kwake. Mwenyezi Mungu anasemaje katika sura nyingine? Wala taja bil Qur'ani min qabli an yuqda alayhi wahyuhu, wala usiwahi kwa chochote kupitia Qur'ani kabla ya Mwenyezi Mungu kuhukumu juu yako wahai ambao umeteremka. Wamadhalika, kwa maana ukiletewa Qur'ani tulia kwanza mpaka wahai uje, kwamba sasa tekeleza ama waambie watu. Madhalika kad arshadana Allah wa rasulana, Mwenyezi Mungu ametupa uongozi, uongofu Na Bwana Mtume Muhammad, kaifa yad'u nnasa ila sabili rashadi, namna iliyo sahihi ya kuwaelekeza watu na kuwalingania katika njia yenye mafanikio. Haithu qala, aliposema Mwenyezi Mungu kumwambia Bwana Mtume, udu ila sabilillah, walinganie watu waende kwa Allah njia iliyonyoroka au njia iliyonyooka ama njia iliyo salama, bilhikma, tumia hikma yako, walmauidha alhasana, na mawaidha yaliyo mazuri. Hadha kana tartibu da'wa, huu ndio mpangilio wa malinganio alislamia ya Uislamu fi zamani nabii, katika zama za Bwana Mtume, alladhi wasafahu rabbuhu, zama ambazo ama mtume ambaye Mwenyezi Mungu kamsifu tabaraka wa taala kwamba mayantiqu anil hawa, hakuzungumza tu kwa matamanio, in huwa, kwani hayo anayoyazungumza, illa wahayun yuha, ni wahai ambao ateremshiwa. Wala makana rasulu, alivyokuwa Bwana Mtume usalli maa nisa fil masjidin wahidi, msikiti mmoja asali na wanawake, kabla nahi, kabla ya katazo alikuwa afanya hivyo. Fasalla bi ashaddi almashaqqa, akawa anaswali kwa mashaka makubwa, wa taabi na shida, wa dhiqi na ufinyo, wa adha na maudhi, min taaturin, sawasawa katika uturi mbalimbali akizisikia kwa wakina mama, wa tabakhturi na bukhuri kwa maana ya marashi, wa tabarruji na utokaji wao mbaya, walmuayana na maonano mbalimbali, walikhtilatu baina rijali wa nisa, na makutano ama machanganyiko baina ya wanawake na wanamume. Hata qala, mpaka ikawa sasa, kana yaqulu fi shidda min shiddati aladha, kwa maudhi anayoyapata na anayoyakutana nayo, anasema idha shahidati ihdahunna salata al-isha, akiwa kea, akiwa hadhir, akishuhudia au akipata mmoja wenu katika wanawake swala ya Isha kahudhuria, basi fala tamasanna tiba, asipake manukato. Je, inawezekana kwa zama hizi mwanamke aende pahala bila manukato? Angalia, pana shida hapa. Na Bwana Mtume anasema, je, ya mashara nisa, wanawake nyinyi, la tarfana ruusakunna hata yarfaa arrijal, msinyanyue vichwa vyenu kwa kutoka mpaka wanamume sasa wanyanyue vichwa vyao. Na amesema tena, khairu sufufi rijali awwaluha, safu bora ya wakina wanamume ile ya mwanzo, wa sharruha, na shari akhiruha, ya mwishoni. Khairu sufufi nisa, na safu bora ya kina mama akhiruha ni ile ya mwisho, wa sharruha awwaluha, ya shari ni ile ya mwanzo. Hata kana sallallahu alaihi wasallam yaqulu lilladhina mana'u nisaahum liajli alghira, akiwaambia wale waliowazuia wanawake wao kwenda misikitini kwa sababu ya wivu, kabla nuzuli alhijabi, kabla ya aya za kuwatenga wakina mama wabaki majumbani. Anasema la tamna'u, msiwazuie hao wanapotaka ruksa, ima Allah, wajakazi wa Allah wanawake, masajid Allah, waje misikitini kabla ya ayati alhijab. Waqala sallallahu alayhi wasallam la tamna'u ima Allah masajid Allah, msiwazuie wanawake kuja misikitini, waliyakhruju na tafilati, lakini watoke wakiwa hovyo hovyo, hawanukii lakini hawajajipamba. Waqala sallallahu alayhi wasallam idha sa'adhanakum, kama akiwataka ruksa, nisaakum, wake zenu, billaili, usiku, ila almasjid, waje misikitini, faadhanu lahunna, waruhusuni. Qala sallallahu alayhi wasallam idha sallama qama, Bwana Mtume ilikuwa anapotoa salamu tu anasimama. Qama nisa, wanawake wanasimama, hina yaqdi taslimatahu, wakati anapomaliza salamu yake Bwana Mtume Muhammad. Taslima huwa yaquthu fi makani, akishamaliza salamu anasimama, anakaa katika maeneo yale aliyoyamalizia salamu, yasira kidogo, kabla an yakuma, kabla ya kusimama. Wadhalika kana likai yansarifa nisau qabla an yudhrikahunna rijal, na sababu yake ilikuwa yeye ili pasitokee wanawake wamenyanyuka kabla ya wanamume kuwakuta wametoka. Kwa hiyo anakaa na wale wanamume wanakaa kiasi wanawake waishie kwanza wote kutoka, alafu ndo na yeye Bwana Mtume atoe ruksa sasa ya maswahaba wanamume watoke na wao. Nasema Sabaq, pametangulia, anna rasula sallallahu alaihi wasallam faala dhalika min shiddati almashaka wal adha, amefanya hivyo kutokana na shida ya mashaka na maudhi. Lakinahu lam yamna an nisa, hakuwazuia anil khuruji, kutoka min buyutihinna qattun hata anzala Allah subhanahu wa ta'ala, mpaka Mwenyezi Mungu alipoteremsha an khuruji min buyutihinna, anasema ayati alhijabi, ndio mpaka Mwenyezi Mungu alipoteremsha aya za kuwatenga wanawake wabaki majumbani, liyudhhiba anna almuslimina rijala wan nisa, ili sasa awatenganishe, awaondoshe wasiwe na upamoja wanamume na Waislamu wanawake, tilkal arjasun, ili kuondosha arjasun kwa maana machafu ambayo yanaweza kupatikana katika maudhi machafu haya ndo arjasi. Lakini minadhara hii arjasi sawa sana mengineyo mengi, ikhtilatati baina rijali wa nisa ndo arjasi. Kwa hiyo inatumika neno arjasi ni matatizo machafu manini. Uyutahiri na tathiran, na awataharishe utahariko ulio mzuri sawa sawa. Ndiko aya tunaiona hapa.